Katika kipindi cha mwezi Aprili, Jeshi la Polisi lilifanya operation mbalimbali na kufanikiwa kukamata kupatikana kwa bangi, kupatikana kwa mirungi, kupatikana kwa nyara za serikali pamoja na mali mbalimbali za wizi. Katika matukio hayo, jumla ya watuhumiwa 148 walikamatwa na wengine wamefikishwa mahakamani na mashauri yao yapo katika hatua mbalimbali. Pia tulifanya msako wa kupambana na madawa ya kulevya. Jeshi la Polisi lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 8 wakiwa na madawa ya kulevya aina ya mirungi na bangi. Na katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata jumla ya mabunda ya mirungi 1160 na magunia ya mirungi mawili. Na ikumbuke kwamba operesheni hizi zimefanyika katika mkoa wa Maswa, katika wilaya ya Maswa na wilaya ya Busega, ambapo kwa mkoa wetu haya sisi kwetu tunasema ni entry point. Lakini pia katika msako huo wa madawa ya kulevya tulifanikiwa pia kukamata magari 4 yaliyokuwa yakihusika katika kusafirisha madawa hayo. Nikitaja tu aina ya magari 4, tunayo Toyota Passo Sete yenye namba za usajili T961 EM, lakini pia Toyota Harrier yenye namba za usajili T997 DMK, lakini pia tunayo Noah Toyota Vox yenye namba za usajili T307 AMG, na pia tuna Toyota Probox yenye namba za usajili TEFR. Magari haya yote yanatumika, yapo kama vielelezo na yapo katika wilaya husika. Jeshi la Polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 wakiwa na nyara mbalimbali za serikali bila kibali huko katika kijiji cha Nkololo kilichopo wilaya ya Bariadi, ambapo mtu mmoja mfanyabiashara wa wilaya ya Bunda akiwa na wenzake watatu walikamatwa wakiwa na meno ya tembo mawili ambaye walikuwa wakitafuta mteja kuyauza. Watuhumiwa hao waliingia ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti na kumuua tembo kisha kuchukua nyara hizo. Lakini pia katika kijiji cha Ling'wao kilichopo wilaya ya Itilima, watuhumiwa watatu walikamatwa wakiwa na nyara za serikali bila kibali ambacho ni kipande cha ngozi ya kavu ya nyati, ngozi kavu ya chui na jino moja la ngiri bila kuwa na vibali. Watuhumiwa wote hawa wamefikishwa mahakamani. Lakini pia katika mtaa wa Sima wilaya ya Bariadi, watuhumiwa watatu wamekamatwa wakiwa na mali zinazosadikiwa kuwa za wizi. Watuhumiwa hao katika nyakati tofauti wamekamatwa wakiwa na magodoro mawili, sabufa Sunda, sabufa Sepiano, sabufa Alip, lakini pia visimbuzi vya Azam viwili, visimbuzi vya Star Times viwili, deki aina ya Blackstone na Simpson, TV aina ya DMG inchi 32, Alitop inchi 32, Samsung inchi 42, Mobisol inchi 32, mitungi miwili ya gesi aina ya Oryx, baiskeli mbili na pikipiki aina ya King Lion MC 936 DZF yenye chassis number LFGP CKLN 941792. Watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani baada ya upelelezi.